Katika vita vya Ghuba umegeuza mwelekeo wa meli za mizigo kuelekea pwani ya Kenya na kuibadilisha bandari ya Lamu kutoka eneo tulivu hadi kitovu chenye shughuli nyingi kwa ghafla. Aidha, siasa za kimataifa zimeonekana kuleta fursa kubwa kwa Kenya, mvutano unaokithiri Iran ukisababisha makampuni makubwa ya usafirishaji kupindua dira kwa manufaa ya usalama wa bandari tulivu ya Lamu.
Katika wiki 3 zilizopita za kuongezeka kwa mvutano kati ya Iran, Marekani na Israel, bandari ya Lamu imesisimka. Meli ya pili kubwa ya kubeba magari imewasili wiki hii ikiwa na zaidi ya magari 3,800 kutoka Japan, yote yakielekezwa awali katika eneo la mgogoro.
Next week again, on the weeks to come ahead, we are expecting several vessels to call at this port of Lamu. This port, in the next 3 or 6 months, it will be one of the biggest ports within this region. And I'm happy that this port is the only port within this region that is able to handle the deepest draft vessels of over 17 meters draft.
Wafanyikazi wa mamlaka ya bandari Kenya KPA sasa wanachapa kazi kwa njia ya kipekee. Wiki iliyopita tu meli nyingine ilishusha magari mengine 1,200 kutoka Ulaya. Na aliye katika shughuli hizi ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari Kapteni William Ruto, ambaye hivi karibuni ameongezwa mkataba wake wa miaka 3 zaidi.
182 kwa siku, na hiyo yote ina, hiyo watu yote wanakaa hapa Lamu, biashara yote inafanyika hapa Lamu, biashara inaimarika hapa Lamu. So sisi kile tunafanya ni kuwa tutafanya bidii zaidi kuzidi kumarket bandari ya Lamu ili ndio tupate mzigo nyingi zaidi na tuimarishe mambo ya performance pia nayo.
Ruto amepongeza ufanisi wa kikosi chake kwa kasi ya huduma, hali ambayo sasa inavutia meli zaidi za mizigo na kuisukuma Lamu kutambua uwezo wake kamili.
Ni baraka, lakini hatuwezi kusherekea mambo ya vita kulingana na swali lilivyokuja. Hatuwezi, si kitu cha kufurahikia ama kwa sababu watu wengine huko wako kwenye shida, wako kwenye matatizo, lakini ni kwamba ni baraka kibiashara.
Wakati uhaba wa mafuta duniani unazitikisa nchi za Asia na kulazimisha meli kupitia njia ndefu na hatari kuzunguka Afrika, Kenya inanufaika. Kwa sasa bandari ya Lamu si tena mradi wa karatasi, bali ni rasilimali ya kimkakati ya taifa katika nyakati za mgogoro wa kimataifa.
Nataka kufanya hii port yetu iwe ni smart port, yani kila kitu ni teknolojia tu. Ya pili ni pia kwa ajira ya kazi. Tukiwa na mzigo nyingi au meli zikiwa nyingi, tunaajiri watu wengi.
Manuel Kutosi, Runinga KU.